Hapa kuna maganja gani? Basi anaelezewa, maana yeye ni mtu wa kanisa. Bwana asifiwe. Kama ni mwizi akikuja hapa, basi anauliza mahali penye kuna hizo tumbaku zao nini, anajua akienda huko atapata vita. Hawezi kuuliza watu wa Mungu. Haleluya. So kwa kule gereza Paulo na Sila wakakutana na watu waliokuwa wamefungwa kwa shida mbalimbali, na wakakaa kuanzia saa 10, haleluya, wako kwa gereza. Saa 11 wako kwa gereza. Saa 12 wako kwa gereza. Saa 1 wako kwa gereza. Saa 2 wako kwa gereza. Saa 3 wako kwa gereza. Saa 4 wako kwa gereza. Saa 5 wako kwa gereza. Saa 6 wako kwa gereza. Saa 7 mambo ikaanza kubadilika. Bwana asifiwe. Simama useme anga inabadilika.
Amen.
Sema anga inabadilika. Sema anga inabadilika. Ambia leo anga, sikia leo, wewe unabadilika. Yale ulinipatia kuona, yale ulinipatia kuona, yale ulinipatia kuamini, leo inabadilika, leo inabadilika. Haleluya, haleluya. Tukae chini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati ilipofika saa 7 wakaanza kuambiana, nani wakati wa kushughulikiwa. Bwana asifiwe. Wapendwa, wakati wako wa kushughulikiwa kutoka katika hiyo kudharauliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Inaweza fika. Haleluya. Anga inaweza kujua ya kwamba saa imefika. Bwana asifiwe. Wakaanza kuambiana, nani, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Bwana asifiwe. Unajua masaa mazuri ya maombi usiku ni saa 8, saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuambiana saa imefanya nini? Imefika. Na shida yenye tuko naye si ya kulia. Halo, Bwana asifiwe. Nasema sasa tunapoingia saa hii, hii saa si ya kuanza kusema kwa nini, kwa nini Bwana, kwa nini ilikuwa, kwa nini Mungu umetuacha, kwa nini tumeona. Lakini nani Petro, Paulo, Sila, saa hii ikiingia, haleluya, saa hii ikiingia, haleluya, saa hii ikiingia, ingia tu kwa kusifu, atiingia kwanza kwa kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ingia kwanza kwa nini? Kwa kuomba Mungu. Na unapoingia usiombe mambo ya shida, anza kuomba Bwana mapenzi yake sasa itatendeka katika jina la Yesu. Anza kuambia Bwana, hauko hapa kwa sababu ya shida, uko hapa kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, watu wengine wote walikuwa pale kwa sababu ya shida, lakini Paulo na Sila walikuwa pale kwa sababu ya Mungu. Ni vizuri kujua mahali ambapo uko kwa ajili ya Mungu, na ukiwa kwa ajili ya Mungu utajua majira ya kukuondoa mahali pale. Haleluya, Bwana asifiwe. Wakaambiana, wewe Sila, wewe Paulo, tukiingia usiingie kulia, ingia na kushukuru Mungu na kumwambia Bwana, tuko hapa kwa sababu ya Injili, tuko hapa maana tumeletwa tujulikane, tuko hapa ili Bwana ututembelee. Wakaingia kwa maombi. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Kama unataka kushukuru Mungu, kwa wale tukiingia kwa maombi, wao wanaingia kwa maombi. Unajua kuna watu ukiingia kwa maombi wamefungwa, hiyo gereza yao imewafunga, hata kuomba ni tabu. Bwana asifiwe. Hata kusema Bwana asante, asante kwa sababu ya mimi kuwa hai, asante kwa sababu ya kuweza kutembea, asante hata kwa sababu ya sauti, asante hata kwa sababu ya maisha yangu, asante. Hakuna watu wanaomba. Asante, asante, asante. Amen. Baadaye anafungua macho, anaangalia, anaangalia. Zingine simu inakuja, siku hizi anafungua, anaweka sauti chini kabisa, anaanza kuangalia wale walimpigia.
Jua. Bwana asifiwe. Walijua masaa yao. Salimia jirani, mwambie jua saa zako. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni vizuri kujua unapoingia hapa unaingia masaa yapi na unaingia kufanya nini na unataka nini. Haleluya. Nasema wakaomba, na walipokuwa wameomba wakaambiana, kiwango cha pili ni kuingia katika kumsifu Mungu.
Yaani wale watu wenye wako na huzuni wanasifu Mungu. Kanisa, watu wenye wako wewe.